Hi my people, welcome back to my YouTube guys. I love you, God bless you. For those who subscribing my channel, God bless you. Today niko na topiki tofauti. Today topic ya leo ni ya how to know if your husband is yours. Utajua aje kama mwanaume ni wako? Utajua aje? Kuna njia sita utaweza jua mwanaume kama ni wako ama si wako. 6 ways utaweza jua mwanaume kama ni wako ama si wako. Number 1, mwanaume mwenye anasema ukweli. Mwanaume mwenye anasema ukweli. Unapata kuna wanaume wenye wanapenda kudanganya watu. Mtu anakudanganya, anakuambia mara anakuambia akona tuseme ako single, hajaoa, yeye hajawahi oa, yeye ni mzuri, yeye sijui aje, yeye ako na pesa, ako na gari, ako na kazi mzuri. Yaani anakuambia vitu za uongo. Yaani akianza kukuombea, akianza kukuambia vitu, anakuambia vitu za uongo kabisa. Hakuambiangi kitu ya ukweli hata moja. Huyo mwanaume ujue huyo si wako. Number 2, mwanaume wako, mwanaume mwenye ataweza kuwa wako, kama utajua huyo mwanaume ni wako. Kama mna date, unataka kujua kama huyu mwanaume ni wangu ama si wangu. Number 2, mwanaume mwenye anashinda akikufikiria. Anashinda akikufikiria all the time. Checking you all the time, mahali penye uko, umekula, uko wapi my baby, uko wapi my sweetie, uko wapi, umelala, unafanya nini sahi my sweetie? Unafanya nini my darling? Unakula leo, uko wapi? Huyu mwanaume anakujali. Umeamuka my sweet, umeamuka my sweetheart. Huyo mwanaume ujue anakujali. But ukipata mwanaume ananyamaza for 1 week, anakuongelesha mara moja tu, huyo mwanaume ujue hapo hakuna, hakuna, hakuna. Huyo anakuchezea, anakuchezea your life. Unapata mwanaume ananyamaza, wewe ndio unakuja kumuuliza, "Hello, mbona umenyamaza hivi my happy?" Yaani wewe ndio unamuuliza, unamuuliza mbona umenyamaza hivyo. Ujue huyu ako na mwingine anakuchezea life yako. Jipe shughuli mapema. Number 3, mwanaume mwenye anakuintroduce kwa familia yake. Mwanaume mwenye anakuintroduce to kwa neighbor yake, kwa neighbors, friends wake. Anakuintroduce to familia yao, kama kuna watoto, kama wako wangapi, anaambia wazazi, anaambia huyu sasa ndio nimechagua. Ameambia wazazi kila kitu, anaweka everything on the table. Anasema sasa wazazi, nimeamua huyu ndio nimechagua. Ukipata mwanaume hajawahi kuonyesha hata marafiki zake, hata friends, hata neighbors, hata wazazi, huyu kimbia kabisa, huyo kimbia kabisa. Mna date na mwanaume 5 months, 8 months, 1 year, hajawahi kupeleka kwa wazazi, hajawahi kuonyesha, hajawahi kuambia hata even friends, even what? What's that? Huyo mwanaume hapana. Huyo mwanaume anakuchezea akili yako. Number 4. Number 4. Spends time. Mwanaume mwenye ana spend time with you. Mwanaume mwenye ana spend time with you. Yaani ana spend time, yaani kama ni kuchat, mna chat na yeye siku kwa siku, mara kwa mara. Yaani bila akili ina nini? Akili tu inaimba tu wewe, wewe, my happy, my sweet, my sweet, my sweet, my. Huyo mwanaume ukiona ana kunini? Anakuangalia mahali penye huko, huyo mwanaume ni mzuri, anakujali. Mwanaume mwenye anatembea na wewe, yaani ana haya hata akitembea na wewe, yaani anatembea na wewe akiwa na furaha. Hata ukimwambia saa fulani tuende mahali fulani, mnachomoka munaenda. But ukipata mwanaume mwenye ukimwambia mahali, kama ni mwanamke anamwambia tuende mahali fulani, yeye anakuambia hapana, si wache tuende kesho, si wache tuende siku fulani. Hapo hapana, huyu mwanaume hapana. Huyo mwanaume anacheza kiyeye. Huyo mwanaume ako na friends wengine anacheza, anataka kukucheza wewe. So huyo mwanaume hapana. Unapata unamwambia leo tuende mahali fulani, anasema hapana. Si wacha tuende siku ingine, si wacha tuende Friday, si wacha tuende Thursday saa 9. Ukimwambia tuende saa 8, anakuambia wacha tuende kesho saa 2. Yaani ndio hiyo masaa asijulikane na wewe. Yaani hiyo mwanaume ujue hapo anakucheza wewe mwanamke. Number 5. Unapata mwanaume mnakaa na yeye, mna plan future na yeye. Huyo mwanaume ujue, huyo mwanaume mnakaa na yeye, mna plan future, chenye mnastahili kufanya. Yaani akili zenu, all minds ziko pamoja. Yaani mnafikiria chenye mnafanya in future. Kama ni nyumba mzuri mtajenga in future. Kama ni watoto mtapata watoto watano, mtapata watoto watano. Kama mnataka kufungua biashara fulani, kama mnataka kufanya ABCD, mnapanga pamoja mkiwa pamoja. Ujue huyo mwanaume ako sawa na wewe. Ujue huyo mwanaume ako sawa na wewe. Mwanaume mwenye ako plans future na wewe. Mna plan na yeye, mnapanga ABCD, muko tu pamoja na yeye, mna plan ABCD na yeye. But unapata yeye anapanga zake, wewe unapanga zako. Ujue hapo hakuna. Number 6. Number 7, number 6. Kuna mwanaume unapata, yes, of course, anapenda bibi yake ama anapenda girlfriend wake. But wakati girlfriend yake ama bibi yake amepata shida, hawezi mkaribia. Yaani anaepuka hizo, si anatoroka anaenda kwingine. Anapata kama wakati bibi ako na shida, anamtoroka. But wakati ako na furaha, ako na raha, Ndio ako karibu na yeye. Huyo si mwanaume. Huyo mwanaume anakucheza. Huyo hapana, muri felani. Huyo hapana. Mwanaume mwenye anakutoroka kwa shida, anaona shida zimejaa, anatoroka, anasema shida zako zimekaa mingi nini, mara ugonjwa, mara nini, mara uchoyo. Mwanaume huyo si wako wewe. Huyo hapana, huyo hapana. Kama mwanaume hataki kukuvumilia shida, mtakaa aje? Yaani anataka mkae tu kwa furaha, but kwa shida hataki mkae na yeye. Eh? Huyo mwanaume hapana. Huyo mwanaume hapana. Ya mwisho tu, last, ya mwisho, mwanaume mwenye anapenda Mungu, mcha Mungu. Kama mwanaume anapenda kuomba, ana respect Mungu and even submit the words of God, huyo mwanaume huyo ni mzuri kwako. Mtaendelea kuomba na mtaendelea kuamini Mungu mkiwa pamoja, mnaabudu pamoja. Yaani mwanaume mwenye ana respect God, ujue ya kwamba kwanza, kitu ya kwanza ni maombi. The first thing ni maombi. Kama maombi, unajua kama maombi hakuna, kama maombi hakuna kwa ndoa, hiyo ndoa hakuna. Kama hakuna maombi kwa ndoa, unajua ndoa iko hivi, but Mungu ataingililia katikati. Kama hakuna Mungu hapo katikati, hapa hakuna. So guys, hayo ndio leo nilikuwa nataka kuambia. God bless you and continue subscribing my channel. God bless you at all. Thanks so much. Let's meet another videos, guys. God bless you. Tukutane masaa zingine.